Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 42. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo tunaliangalia suala la makosa. Wenye akili hujifunza kutokana na makosa wanaoyafanya wao na wanaowafanya wengineo. Tunajifunza kutokana na makosa yetu. Sisi ni binadamu, hatubali kukosa mara kwa mara. Tukiishi kawaida kama binadamu. Kwa hivyo kujifunza kutokana na kosa ni jambo la muhimu. Kwa sababu pale utakuwa umepata funzo kutoka katika lile kosa ambalo umelitenda, basi utajitahidi lile kosa kutolirudia tena. Kosa usilojifunzia ni kosa ambalo kawaida utalirudia. Kwa hivyo sisi kama binadamu tujitahidi pale tutakapokuwa tumeteleza, pale tutakapokuwa mambo yanatuendea mrama, tujiulize na tujitathmini na tujifunze ili kosa namna ile tusiliregelee. Maisha ni mafupi na hatuna muda mwingi sana wa kufanya makosa yote ili ndo tujifunze. Kwa hivyo ni muhimu sana kuangalia makosa ambayo pia yale ambayo yanafanywa na watu wengine. Makosa yale ambayo unafanya wewe unajifunza, na makosa ambao wanafanya watu wengine unajifunza, ili na wewe usijitie katika kile kisima. Sio tu suala la wakati, lakini kwa kufanya tunaweza pia kupunguza muda mwingi, kwa sababu ikiwa kama kwa mfano ni kosa katika biashara na kosa lile limetendeka kwa mwenzio, basi pale utakapokuwa umejifunza kwa kosa lile, na wewe hutokuwa utaingia tena katika lile lile kosa, upate hasara kama vile mwenzako alivyopata hasara. Kwa hivyo si tu kupoteza muda, bali pia ni kupoteza rasilimali na kujitia katika machungu. Kwa hivyo lile kosa ambalo mwenzako amelifanya pia ni muhimu uliangalie na wewe pia ulitathmini kwa mbali ili usirudie lile kosa. Hii kufanya makosa ndio kusema kwamba matokeo mabaya zaidi pia huwa yana uwezo mkubwa wa kutubadilisha. Pale utakapokuwa kosa hujalitenda, basi wewe utaona mambo ni sawa tu, utakuwa unaishi kama kawaida. Lakini pale utakapokuwa umeteleza, basi huwa ni funzo kwako ili kukupatia nafasi na wewe kuinuka tena na kubadilika. Na mara nyingi katika kufanya makosa, kuwa lile funzo ambalo umejifunza huwa linakufanya wewe kuwa mtu bora, na linakupandisha daraja katika maisha yako, katika uono wako wa mambo, na linakupandisha, linakupatia hekima. Kwa hivyo pale unapokuwa umefanya makosa usijilaumu peke yake. Hatupasi kusahau kwamba mchakato wenyewe wa kukubali matokeo unaweza pia kuwa ni somo kubwa, somo kubwa sana. Sio tu kule kushindwa, sio tu kule kukosa lile jambo ama lile kosa ambalo umelitenda, liwe kosa la aina yoyote. Kosa katika ndoa, kosa katika biashara, kosa katika masomo, kosa katika uhusiano. Basi pale utakuwa usiangalie tu kwa umeshindwa ama umpata hasara, basi bali ni muhimu uangalie ule mchakato ama ile process, na kuangalia kwa kina, na pale ndo utakapokuwa umepata funzo ambalo litakufanya mtu bora. Tunajifunza sana kuhifadhi matukio yetu mabaya katika kisanduku cha akili yetu, katika akili, pale ambapo unapokuwa umefanya kosa huwa katika akili ilishajiandika. Kwa hivyo ikiwa hautachukua Tunasema funzo kutoka katika lile kosa, basi na kuliweka katika akili yako kwamba hili ni kosa na funzo ambalo limepata katika kosa hili ni funzo mafunzo haya, basi kama nilivyosema lile kosa utalirudia. Kwa hivyo kawaida katika akili yetu kuna sehemu ambao yule mtu ambaye ametenda kosa anarekodi pale yule ambaye amejua ametenda kosa anarekodi pale ili lile kosa asirudie. Hata pale yule mtoto mdogo ambaye ameshika pengine moto kwa mara ya kwanza hajajua kuwa ule moto utachoma kidole chake, anapitisha kidole katika moto bila ya kujua. Lakini ukimwambia baada ya kuchomwa, ukimwambia aweke tena kidole katika moto, huwa si rahisi yeye kuweka, kwa sababu ashafanya kosa la kuweka kidole, kwa hivyo anajua ule uchungu wa kuchomeka. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho muhimu sisi kutambua. Huwa kawaida tumekusanya uzoefu na kujifunza kutoka yale mambo ambayo tunatenda, mambo mabaya na mambo mazuri. Pale utakapokuwa umefanya mazuri pia utaona yale matunda na natija zake. Na pia katika kutekeleza yale mambo mazuri, mara nyingine huwa tunateleza hapa na pale. Kwa hivyo utakapokuwa lile jambo unalisimamisha tena, basi utakuwa na hadhari zaidi ili lile jambo lizidi kufanikiwa. Kwa hivyo kukaa na ufahamu ya yale makosa ambayo tunayatenda huwa ni silaha kubwa ya kujihami, ili usipate tena kupitia ile njia ambao ilikusukasuka. Kwa hivyo kama tuseme kwa mfano ni katika ulimwengu wa ndoa, pengine ulimi wako unazungumza bila kupima maneno na unamuudhi mwenzio, ama pengine kosa lako ni kuwa unamchunguza mwenzako sana, ama kosa lako ni kuwa hutaki kutoa fedha ama masrufu katika nyumba. Kwa hivyo mke amekukimbia, umejaribu mara pili tena mke amekukimbia. Kwa hivyo unakaa chini, unafikiria, unajitathmini, halafu unarekebisha, kwa sababu ikiwa bado utabeba mzigo ule ule wa makosa, basi hata ukaoa wake 10, kila mmoja atakukimbia. Ama ni katika kutwalii na kusoma, ikiwa unatumia ndia ile ile na matokeo yako ni yale yale, basi unakaa chini na unajitathmini na unaangalia makosa gani ambao unatenda ambao unafanya wewe usiweze kupata ile gredi ambao ulikuwa unataraji. Ama ni katika biashara, umeanzisha biashara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kila biashara ambao unaifanya inaporomoka. Sasa unajiuliza na kujitathmini, makosa gani ambao wewe unatenda ambao yanafanya biashara zako zisinawiri. Kwa hivyo unakaa wewe mwenyewe na unafikiria na unarekebisha yale makosa. Ama unaangalia mwenzako, unataka kuanzisha mradi fulani katika mahali fulani, unaangalia wenzako ambao umefanya mradi kama ule ambao na wewe ungependa ufanye. Unaangalia, je, kuna ufanisi katika kufanya mradi namna ile ama hapana ufanisi. Kama umeona wenzako wawili watatu hawakufanikiwa katika ule mradi ambao na wewe ungependa kufanya, basi unajifunza kutoka kwa wale makosa yao. Sio kuwa na wewe hutaufanya ule mradi, lakini unakaa unaangalia walikosea wapi, ili na wewe utakapokuwa unasimamisha ule mradi usitende yale makosa ambao wao wametenda. Ama katika biashara, ama katika uhusiano, kwa nini watu huwa hawana uhusiano mwema na wewe? Unajitathmini ama unaangalia wale wenzako ambao wamefanikiwa katika maisha yao, katika ulimwengu wao, na wewe unaangalia kitu gani ambacho wanafanya ni kizuri, ambacho wewe na wewe pia unaweza kuiga na kukifanya kiwe bora, na wewe pia ule yale matunda ambao wao wanakula. Kwa hivyo kutoka kwako wewe mwenyewe yale makosa unayoyatenda, unapata funzo na kutoka makosa ya wale wenzako. Kukosa, ewe mwanajamii, ni jambo la kawaida. Kwa hivyo lisikurudishe nyuma ile hatua ambao ungependa kuipiga ili uweze kupata ufanisi fulani katika maisha yako. Usiwe utarudi nyuma kwa sababu ya makosa yako.
Ama kwa sababu ya vizingiti ambavyo umejifunza kuwa utakapokuwa umetumia njia mbadala unaweza na wewe kufanikiwa. Pale utakapokuwa unajifunza kutoka na makosa yako na makosa yanayotendwa na wale watu wengine, kawaida kunapunguza uwezekano wetu wa kutumbukia kisimani, ili tu kuthibitisha kwamba kipo. Mara nyingine tunajitia katika visima vyenye kina kirefu, na ilhali mwenzako amepitia hiyo njia. Unaambiwa njia fulani ina misukosuko na wewe unajitia, na ilhali mwenzako pia ashapitia na amepata na misukosuko. Kwa hivyo hii kujifunza kutoka kwa makosa ya mwenzako inakupunguzia dhiki, inakupunguzia hasara, inakupunguzia bughudha, inakupunguzia mambo mingi mazito. Kwa hivyo kukaa na kufahamu kuwa kile kinachotokea karibu nasi ni silaha ya kujilinda ili kuzuia majeraha yanayoweza kuepukika. Ushaambiwa kwamba pale yule famili ile pale ukioa basi utapata msukosuko huu na msukosuko huu. Lakini wewe una lazima, wenzako wameoa katika familia ile na wametingishika. Kwa hivyo wewe mwenzako anakuambia usiingie kwenye mlango ule, utapata madhila, fulani na fulani wana mapungufu haya. Kwa hivyo ukiwa utaingia katika ule mlango kwenda kuoa ama kuolewa pale, basi ujue uwe tayari kuna hili litakupitikia na lile litakupitikia kama lilompitikia mtu wa kwanza na wa pili na wa tatu. Kwa hivyo unajifunza ili kuepuka yale majeraha ambayo unaweza kuyaepuka na mapema. Wengine mara nyingine hutufundisha kuhusu hali ya halisi bila kuhitaji kuzipitia zile changamoto, kukanyaga wewe na wewe ule moto, kujitia na wewe katika ile misukosuko. Kwa hivyo ni njia nyepesi ya wewe kuweza kujua kile kitakachotokea pale ambapo utakuwa umechukua ile njia ambayo na wewe ungependa kuchukua. Kwa hivyo unajifunza kwa makosa ya watu wengine. Kwa kutumia macho yetu na akili zetu tunaweza kwa wepesi kupata bishara bila kuhukumu mtu yoyote, kutumia tu akili yako. Tunaweza pia kufanya hivyo kwa umakini na uangalifu pale ambapo kuwa tunajifunza kutoka kwa makosa ya wenzetu. Hata kufafanua yale matokeo yaliyotokea kutokana na uchaguzi, kuchunguza kwako, ili na wewe usipate na yale madhila. Daima kuna kitu kipya cha kujifunza kutoka kwa makosa yetu na kwa makosa ya wenzetu. Kwa hivyo tukua fursa mara kwa mara ya kujifunza kutoka kwa makosa unayoyatenda wewe mwenyewe, iwe ni katika ulezi ama katika jambo lolote lile, ama pale utakapokuwa hujifunzi na yale makosa ambayo unatenda, basi wewe mwanajamii itakuwa kila siku wewe unaingia katika simanzi, na wewe kila siku utakuwa unaingia katika shida. Kwa hivyo ewe mwanajamii, kutenda makosa ni jambo la kawaida. Leo nasisitiza tujifunze kwa yale makosa ambayo tunatenda, ili tusije tena kupata yale misukosuko ambayo pengine tutakuwa tushayaonja. Na pia tujitahidi kujifunza kutoka kwa makosa ambayo yanatendwa na watu wengine. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.